Rekodi hii ambayo iliwekwa mwaka 1965 imevunjwa kuanzia Machi mwaka huu, mwaka 2020, baada ya kina cha maji kufika mita 1134.47. Ni kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo la bonde la Ziwa Victoria. Tumeweza kuona mvua za mwaka huu zimekuwa nyingi, na moja ya matokeo ni pamoja na kiasi cha maji kuongezeka. Ziwa Victoria kwa 80% maji yake huchangiwa ni fresh water, tunaita ni maji ambayo yanaletwa na mvua, na ile 20% iliyobaki inaletwa na vyanzo vingine ambavyo vinaingiza maji hapo ndani. Kwa hiyo uwepo wa mvua nyingi katika eneo hili la kanda ya ziwa limeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana kuwepo kwa maji hayo kuongezeka.
Hali tunayoipata ya maji ni kubwa, hususan ukiangalia daraja letu limeishia kwenye lile boya ambalo linaonekana pale mbele, lakini hii eneo lote hapo katikati palikuwa ni pakavu, ila sasa hivi ndo hali yenyewe inaonekana, maji yanazidi kutufuata hadi ndani. Kwa hiyo changamoto tulionao ni kubwa, hususani hata katika vipato vyetu ambao tunapata vya kila siku. Imekuwa sasa hivi vyanzo vyote vimepotea kulingana na hii hali ya maji iliyopo. Tangia mimi nimezaliwa sijawahi kuona hali kama hii.
Wingi wa maji Victoria umeathiri nyumba yangu imebomoka, mazao yangu yamefunikwa. Kweli mimi na familia yangu tumeathirika na hii maji.
Kihidrolojia, haya kuongezeka kwa maji ni jambo jema kwa sababu tunahitaji maji bado. Bado maji ni kiungo. Viwanda, uchimbaji wa madini ni vitu vyote ambavyo vinahitaji maji kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Hata matumizi ya ndani ya watu binafsi yanahitaji maji.